JPS Online, kwa pamoja tukupashe. JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bali ndani ya mjengo wa JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja kupasha kwenye majira ya asubuhi asubuhi. Kwetu kuna hali ya baridi fulani, lakini tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri sana ndani ya mjengo wetu. Tumefuatwa na mkurugenzi mmoja kati ya watu ambao wanaendesha kampuni kubwa sana hapa town tuliko. Lakini jambo la ungwana na la upendo bwana, anza na kuangalia kitufe cha kusubscribe, like na kucomment, alafu unamaliza na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunakwenda kutolewa na TV yetu pendwa sana ambao watu wengi wamekaa kuifuatilia. Aisee, Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu. Leo pamewaka, pameanza kuwaka.
Wamechangamka.
Injili ya Nyumbani. Kampuni yetu.
All rights reserved.
Kweli.
Haki zote zimehifadhiwa.
Aisee, mambo yanasemaje, lakini labda watu wanatamani kuweza kukutambua na kukufahamu pia.
Yes. Kwa majina naitwa Emmanuel Songolo Mtiti Izosel kwa jina maarufu.
Okay? Izosel.
Yes.
Mambo yanasemaje Izosele?
Mungu yupo pamoja nasi sote.
Okay.
Yes.
Tukienda moja kwa moja kwenye pointi yetu, labda tunatamani kujua kwa sababu saizi tunaelekea tarehe 22, mnasemaje nyie kama watu wa kampuni ya Injili ya Nyumbani?
Oh, kwanza utambue Injili ya Nyumbani ni taasisi au ni media ambayo inasapoti vijana wa hapa kwetu Nyarugusu, ambayo inawapushi ili kazi zao zipate kuonekana kwa wingi zaidi sana.
Yes. Sawa sawa.
Na siku ya leo tumekuja na kitu ambacho kinasema kwamba yes.
Hizo tuzo ambazo mmekwenda kuzipangilia, hebu tuambie namna ambavyo mlianza kupata maono na pengine ni vitu gani ambavyo viliwapush sana kuweza kuona ni bora kufanya hicho mnachoendelea kukifanya.
Ujue kwamba tunzo ni heshima.
Okay.
Na ni muda mwingi sana. Ni muda mwingi sana hapa kwetu wasanii wa Injili wamesahauliwa sana.
Okay.
Na ni muda mrefu wamefanya kazi kubwa kuanzia enzi tokea kambi iwepo.
Ndio.
Sasa tumeona ni jambo la ungwana tuwatunuku, tuwaoneshe kazi zao wanazozifanya zinaleta watu kwa Yesu, zinaleta, yani zinachangamsha.
Okay.
Lazima tuwape heshima zao. Ndio maana tumeona hayo maono tuyalete ili wasanii wapate kujipatia hizo tuzo.
Okay. Okay. Ukiachana na namna ambavyo mlikuwa mkipanga, je, kwenye upangaji, kwa sababu pia tuliona mna upload vile vipengele ambavyo mlikuwa mnafanya, hakuna changamoto yote mmekutana nao, labda waimbaji wa nyimbo za Injili wanalalamika kwamba hichi hakijenda vizuri, labda hichi kingekaa kwa namna hii, hivyo vitu hamjavipitia au imekuwaje kwaje?
Najua kitu kizuri hakikosi kasoro siku zote, na hata nyumbani kwako ukipanga kitu bila kumshirikisha mkeo lazima alete masintofahamu mengi.
Yes.
Hata mkeo akipanga kitu lazima mme alete sintofahamu nyingi.
Okay.
Nafikiri kipindi tuna upload kwamba huyu atakuwa kwenye kipengele fulani au hii wimbo inaenda kwenye kipengele fulani, watu wengi wanaanza kulalamika kwamba sisi tuna upande fulani, tunapenda mmeegemea kwa wasanii fulani, lakini si hivyo.
Kwamba mmeegemea kwa wasanii fulani. Okay.
Sisi tunafanya kazi kwa haki na tunapenda kupromote watu wote.
Okay.
Yeyote anayefanya kazi nzuri anastahili kupata haki yake.
Okay. Na tunzo labda ni za namna gani? Kwa sababu kuna zile tuzo tunakuta mtu anapewa mbao, au yenyewe za kwenu ni ziko vipi? Yani material gani yametumika hapo kwenye kutengeneza tuzo?
Tuzo zetu ni kweli ni tuzo nzuri.
Kweli.
Hazijawahi kuonekana kambini. Hazijawahi. Na si za mbao.
Kweli.
Yes.
Ni tuzo, yani mtu ukipewa unaenda kuweka kabatini kabisa, inaonekana kwamba huyu amepata tuzo.
Kabisa.
Eti?
Kabisa original. Original, yes.
Ya. Kumbe
Yeah.
zina gharama yake au vipi?
Yeah, zimegharamiwa. Zaidi ya mamilioni zimeenda pale.
Kwa sababu kuna waimbaji wengi walikuwa wamekuwa na matamanio ya kuweza kutajwa labda kwenye zile listi na wao waweze kuwania tuzo baadhi, lakini kuna wale wengine hawakufanya, hawakupata hiyo nafasi ya kuweza kuwekwa kwenye listi.
Yeah.
Je, nadhani kwamba baada ya mwaka huu, mwaka unaofuata vitakuwepo tena au ndo itakuwa imeisha?
Nafikiri yeyote aliyefanya kazi nzuri kwa mwaka huu yupo kwenye kipengele chake.
Yeah.
Na ataonekana.
Na ataonekana na atapewa tunzo yake. Yeyote yule ambaye amefanya kazi kubwa na imeenda atapewa.
Hebu tuende kwenye vipengele. Mlichukua watu kwenye kupitia vipengele gani labda? Kwa sababu ni mwimbaji tu au ni mtu ambaye tayari kwenye industry ya muziki ana muda mrefu ndo mkamchukua?
Vipengele ni vingi.
Hata wale upcoming, kuna wale ambao ni chipukizi.
Yeah.
Je, mmeweza kuangalia vipengele kama hivyo na kuweza kuviweka na vyenyewe kuwania tuzo?
Kuna kipengele cha upcoming kipo.
Kipo.
Yeah.
Okay.
Na vipengele, yani vipengele ni vingi. Tuna vipengele zaidi ya vipengele 20. Hadi kwenye makanisa tumegusa.
Okay, sawa.
Zile kwaya ambazo zimefanya kazi nzuri, albamu zilifanya kazi nzuri kwenye makanisa tumeyagusa.
Okay. Labda tukienda kwenye swala la mwimbaji bora atakayepatikana, anapewa tuzo ya mwimbaji bora kama amefanya nini na nini?
Yeah. Kazi yake tu.
Au ni director ndo anajua zile wanasema sijui, yani sababu za kuonekana huyu ni mwimbaji bora?
Kwanza, kitu cha kwanza, sababu ni nyingi za mtu kuwa mwimbaji bora.
Ndio.
Sababu ya kwanza, wimbo wake upigwe mara nyingi sana na watu.
Yani hit.
Uite.
Iwe hit song.
Iwe hit song na ivutie watu.
Okay? Yep.
Pia twende kwenye namba zake za YouTube.
Okay, pale YouTube. Tuone viewers zikoje, account yake yenyewe subscribers ni ngapi zile.
YouTube au viewers zake zikoje, imetembeaje. Yeah. Yote ni vipengele. Yeah.
Okay. Yes, tunaweza tukachukulia mfano kuna Diamond Platnumz wakati mwaka jana wanaenda kuchukua zile tunzo za TBT.
Yeah.
Kulikuwa wimbo ambao ulikuwa umetrend sana na watu walitegemea labda Diamond ameenda ni sorry, sio Diamond, ni Zuchu. Wakati amepiga Sukari. Sawa?
Ndio.
Wengi walizani kwamba Sukari imepigwa itakuja na tuzo, lakini ameenda akarudi Sukari haijaleta tuzo. Na ilikuwa ni hit song. Nyie kwenu inakaaje hiyo kitu? Kwa mfano wale labda walikuwa na vipengele vyao, lakini na nyie inawezekana mna vya kwenu, tunatamani kuweza kujua.
Yeah. Si ndivyo?
Yep.
Unajua kila wimbo mzuri, kama nilivyoanza kusema, kila wimbo mzuri ambao umefanyika vizuri hapa kambini lazima upewe tunzo.
Ndio. Yes. Okay.
Na vipengele vyote vipo. Na nafikiri na tulifanya kikao na wasanii, wanajua. Wanajua. Kabla ya kuupload kila kitu tuliwaambia sisi ni hivi hivi, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Nafikiri wasanii wanajua. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wanajua kabisa atakayepata tuzo ya mwimbaji bora atakuwa ana hichi kipengele na hichi na hichi, wanajua.
Yeah. Hichi ndio, ndio.
Hatuwezi tukavisema sasa hivi.
Ya, unajua ni mambo mengi ambayo kupangilia.
Yes, twende kwenye swala la wimbo bora.
Yeah.
Wimbo bora mtakuwa mnaangalia haswa vitu gani? Kwa sababu kuna hit song inaweza ikawa ni hit song lakini sio wimbo bora. Inaweza ikawa ni hit song ikamtoa msanii akapata msanii bora.
Ndio.
Na inaweza ikawa ni hit song lakini ikakosa tunzo ya wimbo bora. Kwenu sijui kama iko hivyo au kuna utofauti. Kwa mfano mwaka jana dada yetu Christina Shusho alifanya, ilikuwa ni mkesha sijui wa Pasaka, akazindua albamu yake.
Yeah.
Ndani ya album mlitoka wimbo bora lakini haikukuwa hit song.
Hit song. Yeah.
Sawa? Alichukua wimbo bora lakini haikukuwa hit song. Hit song ilitoka ya Komando wa Yesu.
Yes.
Sawa? Akapewa tuzo ya hit song. Sasa sijui kwa hapa kwetu, labda mtu anaweza kawa ametoa wimbo umehit. Je, huo wimbo utampa access ya yeye kuwa mwimbaji bora au wimbo ndo utachukua ile hit song?
Yeah, umeuliza swali nzuri ambayo natamani watu wengine waelewe.
Yeah. Okay.
Kwanza uelewe kwamba hatuna tunzo ya hit song.
Amna hiyo nyie.
Hatuna tunzo ya hit song. Yeah.
Okay, sawa sawa.
Bali tuna tunzo ya wimbo bora. Kama wimbo bora wake umehit, lazima atapewa tunzo.
Wimbo bora. Yes. Atapewa pale.
Yes.
Okay. Na msanii bora ajiandae na vitu vingi kumbe.
Yaani aje ajiandae. Unajua hizi ni tunzo za heshima na tuko wa Kristo.
Ehe. Kuna uwezekano wa msanii kutoa wimbo labda ni audio bila video, na huo wimbo labda akauupload audio tu, unaweza ukampa nafasi pia?
Kuna wimbo, kuna wimbo bora.
Yes. Ehe.
Wimbo bora tuangalie kama ametoa audio au video.
Au video.
Yeah. Na kuna video bora.
Okay.
Unaweza ukatoa video bora, unaweza ukatoa audio bora lakini video yako sio nzuri.
Yes. Yeah.
Unaweza ukapewa kwenye wimbo bora lakini haujapewa kwenye video bora.
Video bora pia.
Unaweza ukatoa video bora lakini audio yako sio nzuri.
Itapewa kwenye video bora, lakini sio wimbo bora. Yeah.
Okay. Sawa. Na vipi kuhusiana na kushiriki kwenye ukumbi? Labda utaratibu ukoje? Kila mwimbaji anatajika tu afike na ataingia, au kuna mialiko rasmi na kwenda kutolewa?
Kwanza mwaliko ni kwamba yeyote msanii aliyetajwa kwenye vipengele vyetu, yeyote msanii au kundi yoyote ile ambayo imetajwa kwenye vipengele vyetu,
Kwanza hiyo ni kipaumbele.
yani wao ndo waalikwa rasmi.
Okay.
Na kuna wale wengine ambao tuseme mashabiki wa kereketwa, waumini wa mziki wa Kikristo, lazima tutawapa mialiko na waweze kufika.
Yeah. Ndio. Waweze kufika. Yes. Lakini tulikuwa na pendekezo kwa sababu unajua hivi vitu bado vinakuwa na vinaendelea.
Ndio.
Tulikuwa tunatamani mwimbaji yeyote ambaye anajua kabisa mimi labda naimba kwenye kundi, either mimi ni mwimbaji binafsi, apate access ya kuweza kushiriki.
Ndio.
Lakini pia msiweze kusahau waimbaji wale makongwe.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi kuna dada yetu yule anaitwa Mama Kate, sijui Emi yule.
Emi Mahitaji.
Yule ni kongwe.
Yes.
Kuna kaka yetu hapo juu siku hizi 2-3 alikuwa amefanya concert yake.
Michelle Nyang'au.
Yule ni kongwe.
Michael.
Yes, unacheki watu kama na hawa sio watu ambao wanaweza wakakosa kwenye event kama hiyo, kwa sababu pia na wao wanaweza wakawa na chochote cha kuweza kuwahimiza wadogo zao.
Ndio. Ndio.
Ingawaje tunzo za heshima mnaweza mkawa ni kutunukiwa, unaweza kumtunukia tuzo. Yes, sio kuwania. Unaweza mkamtunukia tu, kama ni dada Emi, kama ni brother Michael, mnamtunukia tunzo, lakini wasikose.
Michael.
Nimetaja hao, lakini kuna wengine.
Wengi wengi.
Sawa eh?
Yeah.
Yes. Twende kumaliza kitu cha mwisho kabisa. Injili ya Nyumbani, mmefanya jambo jema.
Asante.
Lakini kuna watu wanasema, kwa nini kuna baadhi ya watu mnawarudia rudia? Kwa nini msichukue watu wapya wawanie tuzo?
Sisi hatujarudia watu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Injili ya Nyumbani ndio imeanza.
Okay.
Ilianza mwaka jana Injili ya Nyumbani. Na mwaka huu tukaja na kipengele cha Nyumbani Award.
Award.
Sasa ndo mara ya kwanza. Sasa kwa nini turudie watu?
Okay. Aha.
Na hatujarudia.
Yeah, kwa sababu kuna wasanii walikuwa tulikuwa tunaonaga comment, unasikia amemweka fulani, mbona fulani amekuwa muda mrefu kwenye industry ya muziki, kwa nini asichukue hawa wapya na wenyewe wapate kuinukia? Yes, tukawa tunasikia sikia hivyo, lakini kumbe na nyie mna taratibu zenu.
Tuna taratibu zetu, na pia yeyote aliyefanya, hata hao wakongwe kama Emi, dada yangu Emi Mahitaji ni rafiki yangu sana.
Yes. Yes.
Yeah, kakaangu Michael angekuwa amefanya kazi kubwa mwaka huu, yani ya kuwania.
Yeah. Yeah. Labda angepata access na yeye ya kuwania.
Yes.
Okay. Oh, sawa. Basi neno la mwisho kwa ndugu watazamaji ili waweze kusikia na hiyo tukio itafanyika maeneo gani na unasemaje kuhusiana na watu ambao wanakwenda kutufuatilia. Karibu.
Kwanza cha kwanza nishukuru JPS TV ukaribisho huu, jambo jema sana.
Yep. Sawa.
Pia tukio litafanyika tarehe 22 mida ya saa 7 kwenye jengo letu la CEP. CEP kwa zamani ilikuwa inaitwa Ambe pale D1.
Yeah.
Tupo chini ya kanisa.
Okay.
Yeah, hatupo watu wa mitaani, hamna.
Okay, sawa.
Tupo chini ya kanisa.
Sawa.
Tumefanya utaratibu wote chini ya mchungaji Perei pale. Ndo mzee wetu ambaye anatulea.
Okay.
Kifupi tupo watoto wake. Kifupi tunawakaribisha wote. Na hali ya kambi ni hivyo, ningetamani TV zote zije ili zichukue matukio. Ni hivyo, lakini hatujui kitakacho kuwepo pale.
Yep.
Lakini niwaombe tushirikiane, tuombeane, mambo mengi yanakuja. Tunatamani tufanye hata matamasha ya wasanii, tufanye mashindano ya wasanii. Yaani mambo mengi tunatamani kuyafanya kwa sababu ya kuinua vipaji vya wasanii. Hatujampendelea mtu, hapana.
Ndio, yeah.
Bali tunawakaribisha wote kwa maoni, kwa pendekezo, kwa amani sana.
Sawa, sawa.
Ndio.
Yeah, bwana huyo hapo ni mkurugenzi kutoka Injili ya Nyumbani, anaitwa Izosele. Yes, lakini jua ni mtu ambaye anaendesha kampuni nyingi, na kwa wale ambao wanapenda sana zile staili za kike, kushona na vitu vingine kama hivyo bwana, utafika hapo utamuona. Bwana ulikuwa nami hapa mimi ni Tezubi tu. Pale nyuma ya kamera kuna jamaa mmoja anaitwa Soweto. Ukiangalia pembeni yake hapo kuna jamaa mwingine director mkubwa sana anaitwa Boaz. Huyo hapo ni watu au tuseme timu ya JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Na hivyo tu endelea kutufuatilia mahali popote ulipo. Utaenda kwenye channel yetu ya YouTube, Utaanza na kitu cha kusubscribe, like na kushare, alafu unamaliza na comment. Kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.